Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mimi mtu kuhama chama kwenda chama kingine hainipi shida, lakini mtu anapohama kwa sababu labda ameshawishika ama kwa sababu za maslahi binafsi, hilo linanitisha. Kama haya yanayotokea ni kwa sababu ya matumizi ya madaraka ama matumizi ya fedha, hili jambo tulikemee sote. Na unaweza ukaona tu mambo mengine ambayo si ya kawaida. Huwezi kutoka mbunge ama diwani kutoka CHADEMA au kutoka CUF ukaingia CCM, halafu CCM wakakuteua uende kwenye eneo lile lile ukagombea ubunge ule ule ambao umeresign. Hii kwanza ni kuchezea fedha za wananchi, kwa sababu ni kodi za wananchi. Huo ni ufisadi, ni ufisadi mkubwa, kwa sababu kama huyu mtu amewakimbia, yeye ni mwakilisha. Ukiwa mbunge wa CHADEMA kwa mfano, uliomba kura kwa wananchi, wewe ni mbunge wa wale wananchi waliokupa kura yao. Wewe ndio unayeenda kuwasemea bungeni. Wewe huendi tena kusemea kwenye chama chako, wewe unaenda bungeni unawasemea watu wako. Sasa hebu niambie, umeshakuwa mbunge, unawasemea bungeni, ni nini kinakufanya utoke CUF alafu eti unaenda kuungana na CCM, uchaguliwe CCM ikurudishe kugombea, uchaguliwe tena kuwa mbunge, ukawasemee watu wale wale jambo lile lile?